Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Turidhike, nimewatambua. Nimeambiwa niseme na ndugu yangu Sheikh Zaharan Ibn Salum Saif Mamba amesema sana kuieleza historia ya kipande fulani tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha historia ni pana kweli kweli. Yeye akachukua kipande kimoja na bado amepunguza punguza, na mimi bado naambiwa niseme kwa ufupi sana. Linasemwa neno hijra ni neno la Kiarabu. Kuna watu hiyo hijra hawajui nini, wanaweza wakadhani ni kiungo cha biriani. Tunaposema hijra, wakati mwingine tuwasaidieni hawa wenzetu. Hijra maana yake ni kule kuwahama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inayokusudiwa ni kutoka ardhi ya Maka na kwenda wapi? Madina. Ndiyo maana ya hijra. Kwa hiyo na pale ndipo ilipopatikana historia ama kalenda ya Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka na kuhamia Madina. Somo ni pana kweli kweli, na sasa hivi ni saa 6 na senti. Mimi nimeanzia Buguruni, watu wasije wakadhani nimefika hapa na nimetoka kulala. Yaani nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, yaani wewe unavomjua fulani tajiri ana pesa, usije ukadhani unamjua peke yako. Ukienda kuomba msaada akikwambia sina, usiseme mihela yote. Huwezi kujua wamekwenda ndugu zake wangapi, kashatoa ngapi. Atatoa mwisho atafilisika kabisa. Wanaenda kwa mipango. Hela zote zile nilimwomba 100,000 kanipa 10,000, katoa 10 ngapi? Wakati mwingine tufanye hesabu. Kwa hiyo ukija kwangu mimi kwa shehe unataka Fatiha, nimekwambia nimechoka, njoo kesho. Si Fatiha tu, nimetoa Fatiha ngapi? Nishachoka. Badala ya kusema Al-Fatiha nitasema Fatiha. Shachoka. Nimeanzia Buguruni. Madina aliyoihamia Bwana Mtume Muhammad, huko nyuma ilikuwa na majina mawili. Ilianza kwa jina la Taiba, ikaja na jina la Yathriba. Jina la Madina limepatikana kwa sababu ya kufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anza hapo, katoka mahala kaenda mahala. Wataalamu wanasema innal izzata fi nukali, heshima na utukufu yapatikana kwa kugura, kwa kuhama. Wewe una miaka 70 sasa, msinielewe vibaya, umezaliwa Keko mpaka leo miaka 70 upoke. Ama ukishindwa kuhama kabisa, tafuta mke mahala pengine. Kina mama munisame, natoa mfano lakini sina maana nahamasisha kuoa. Toka, using'ang'anie mahala pamoja kama ulimi. Innal izzata fi nukali, heshima na utukufu napatikana kwa kuhama. Na ndiyo maana hata Mungu katika surati Nisa alikuwa anasema kuhusiana na watu kung'ang'ania masala ya eneo fulani, kazi ya dawa imekuwa ngumu, hawamuelewi, biashara imekuwa ngumu.
Mungu anasema alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wewe umeng'ang'ania hapo hapo tu tandika Maputo. Hivi ardhi ya Mungu haikuwa pana mukatoka mulipo mukahamia kwingine? Watu lazima wabadilishe upepo. Kwa hiyo kutoka Taiba kuja Yathriba, Mtume kaenda pale na ardhi ikabadilishwa jina, yani ile kuonekana faida za kuhama ilianza kwenye ardhi. Lile eneo lilibadilika mpaka jina likaitwa Madinatul Munawwara. Ni mji uliotiwa nuru. Ule mji peke yake ulibarikiwa. Lakini na hali ngumu alizokutana nazo Mtume Maka, kukosa amani yake binafsi, ambayo tukisoma sheria tuna kipengele tunaambiwa lengo la pili katika malengo ya sheria, hifdhu nafsi min daruriyati lislam, kulindwa mwanadamu ni katika vitu lazima katika Uislamu. Yaani ukiwa mwalimu, ukiwa imamu, ukiwa khatibu, unatakiwa uhakikishe unapambana mwanadamu alindwe, awe katika amani. Ni lengo la pili katika sheria. Soma. Ukisogea lengo la tatu ni nini? Hifdhul mali min daruriyati lislam, kutunza na kulinda mali za watu ni katika vitu lazima katika Uislamu. Hali haikuwa shwari, wale walioingia katika Uislamu pale Maka na mali zao walikuwa hawana amani. Mtume anahama na kuwashauri watu, wametoka matajiri wakubwa waliokuwa Maka wamehamia Madina, wamekwenda kutajirika kwa muda mfupi maradufu, na wale wajasiriamali wadogo wadogo walikwenda kutajirika kwa sababu ya amani na utulivu walioupata katika ardhi ya Madina, Yathriba. Wao wenyewe, mali zao, familia zao. Madina ilikuwa na vurugu kubwa, makabila mawili kama ilivyokuwa Dar es Salaam, lakini hawa hawakugombana, Wazaramo na Wandengereko ndio waliokuwa na Dar es Salaam yao. Niseme taratibu, mnisamehe Wandengereko wenzangu, lakini sisi ndio tumekuwa washamba. Yaani katika watu masikini Dar es Salaam ni Wandengereko, tumebaki na ushehe tu, hela hatuna. Wandengereko na Wazaramo wamehonga mpaka nyumba Kariakoo, wamepewa maneno. Sasa tunasogea taratibu, Wazaramo wanatoka taratibu Buguruni au wanakwenda, utasikia sasa hivi wengine washafika Msanga. Dar es Salaam siku hizi miundombinu safi, mapema unafika, unakaa Msanga. Wengine hapo utasikia wapo Mkuranga, Kimanzikia anafanya taratibu, sio mahali kwao Kibiti. Dar es Salaam tunaiacha hii. Wazaramo na Wandengereko hatujajua thamani ya ardhi. Hili limetuambukiza mpaka kwenye dini. Waislamu wanaweza kuambia tuna eneo kubwa. Asante. Wanakwambia tuna eneo kubwa. Hilo eneo kubwa hilo, msikiti wa watu 300. Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza alitengeneza msikiti sehemu ya ibada. Kitu cha pili alitengeneza mchoro mahala pa biashara, soko. Kisha ikatengenezwa mfumo wa uongozi. Fujo zilizokuwa Madina kati ya makabila mawili Ausi na Khazraji zilikwisha kwa ujio wa Mtume Muhammad. Magomvi ya kugombania utawala yalikufa kwa amani baada ya kuingia katika ardhi ya Yathriba, na sasa ni Madina kwa ujio wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatengeneza misingi ya utawala. Leo nimesema msikitini kwetu, kama ndio itakuwa jina lingine tuite jana, kuna watu wanatuchezea akili na sisi tunakubali hii lugha. Mashehe wanapeleka siasa misikitini, lugha ya kishamba, ni lugha ya kishamba. Siasa na dini, vitu hivi haviachani. Tatizo siasa gani? Hilo sasa jambo lingine.
Niliwaambia licha ya mifumo ya utawala wa siasa aliyoanzisha Mtume Madina, rudi sogea mbele kidogo, alipokufa Mtume utawala alipewa nani? Abubakar Siddiq. Baada ya hayo, kitu cha kwanza aliendeleza kwenye utawala, lakini kitu cha kwanza kilikuwa nini? Alitengeneza michoro. Soma katika taarifa, alitengeneza michoro ya siasa. Abubakar Siddiq katika hutuba yake baada ya kupewa uongozi alielezea mpaka katika masala ya kutunza mazingira. Katika hutuba yake aliwaambia, wa innakum latasuluna la wa innakum lamasuluna hatta anil biqa'i wal bahaim. Eti leo wanatoka watu huko wanakuja kutufundisha sisi kutunza mazingira Waislamu. Hutuba ya Abubakari anawaambia, hakika ninyi mtaja kuhojiwa siku ya Kiyama mpaka utunzaji wa mazingira na mifugo. Ona, na dini msichanganye na siasa. Mifugo dini. Dini hakuna mahala imebakisha. Sayyidina Abubakar alitengeneza mifumo ya siasa na Yathriba. Niliwaambia wale, idha lam yaf'alil arifuna yaf'alil jahiluna, watambuzi na wenye akili timamu wasipofanya majambo wao watafanya mazezeta. Na ndio maana sisi unaona tumekuwa nyuma nyuma. Mtu kasoma anaambiwa ingia kwenye wenyekiti wa serikali, sio mambo yetu, si kuswali tu, subhanallah. Acha ujinga wewe. Tunatakiwa tuingie katika serikali za mitaa, kwenye udiwani. Kama ndugu yangu Ayu anataka udiwani, Mungu amjalie ampe, na wengine. Mtume alitengeneza mifumo alipofika Yathriba, ilinoga Madina, magomvi yalikwisha, amani ilipatikana, mifugo ilizidi, mpaka ilifika wakati watu wanahama mjini. Wakati huo ndio ulikuwa utajiri wa asli. Nashangaa hapa mwanangu Ustadhi Kimwaga anatangaza ukuta wa makaburi milioni 5, na unataka msaada milioni 5. Tafsiri yake kuna shida Keko. Hakuna maneno ya kuongea uani hapa hapa kwa upe. Chang'ombe ye? Ndio hiyo hiyo Chang'ombe. Usimwambie mtu. Kuna shida. Kuna wafanyabiashara wangapi? Tukiangalia katika daraja za kipato tufanye, kuna daraja 4. Hatuna wafanyabiashara Chang'ombe. Tufanye tupate 6 tu, kila mmoja atoe 500,000. Vinginevyo jipangeni upya. Itakuwa uongozi hawana miamala mizuri na wafanyabiashara. Samahani, nilisema siku moja, samahani. Kama utakuwa shehe, huna uwezo wa kumwambia mtu lete milioni kwa ajili ya dini akatoa, acha ushehe kasukume guta. Shehe, huna uwezo wa kumwambia mtu lete milioni kwa ajili ya dini, huna uwezo huo, acha ushehe kasukume guta. Vinginevyo ulikuwa nao umewapoteza, umetumia vibaya, umewaongopea dini, umekula. Sasa watu hawataki kutoa. Hapa napo tunaumia. Watu wanatoa vya kwao, alafu wewe unakwenda kutengeneza nyumba ya kulala. Alafu unazaa watoto unasema najenga nyumba, kumbe unazalia msikitini, sababu mchango ulikuwa wa msikiti. Tujijengee uaminifu katika jamii. Watu wanapokupa pesa, fanya jambo fulani, fanyia lile jambo upate uaminifu. Unaanza kukata, umepata milioni 20, unaanza kukata 15 kwanza unaweka nyumbani, 5 ya shughuli. Wallahi tuwezi kubarikiwa. Mtume Muhammad, ukisoma katika historia alivyoijenga mpaka amani ikapatikana, kitu cha kwanza alijitengenezea uaminifu, na watu walitoa vyao. Hapa pagumu kupasema, lakini lazima tuseme. Kitu cha kwanza alijitengenezea uaminifu.
Na watu wa siku hizi hao wenye senti senti akina Ayua wakitoa hela zao, wallahi hawakuachi, wanafuatilia. Kama hayupo atatuma hata watu sita, weka kule tuone wanafanyaje. Wewe umemong'onyolea. Kwa hiyo nisiwachoshe. Hijra na amani, kuama kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na amani. Msingi wa kwanza wa amani, ukweli na uaminifu. Ukikosekana ukweli na uaminifu, amani itakuwa shida. Wakati mwingine kuna mahala kuna woga, watu wanadhani ni amani. Msichanganye kati ya woga na amani. Wakati mwingine watu wanaogopa tu, lakini washachoka. Sawa sawa na imani na hasira. Yaani wewe umesimama msikitini saa hizi, umewapa watu mawaidha dakika 20, watu wamekaa takbiri tutoke, unasema washajaa imani. Ile sio imani, wale wana uchungu. Imani shekhe haiwezi ikajaa kwa dakika 20, mawaidha dakika 20. Imani ishakubali. Mnawapa majina, ni huku Abubakari, ni hapa Asmani, huku Umari, ashe imani hiyo hamna. Au wamepanda mzuka. Na ukitaka kuthibitisha wana imani, watoke nje, askari wapige mabomu ya machozi. Wote wanakimbilia msikitini, takbiri, wanaenda kunawa. Sasa mwenye imani anakimbia? Mwenye imani hakimbii, mabomu yanatoka na kwenda huko huko. Shamul aranina abtalu labusuhum min nasbi Dauda sarabilu. Wale Waarabu waliokuwa na imani, unaambiwa mtu anatobomu linakuja naye anakwenda huko huko. Mshale unamchoma papo, anachomoa anakwenda tena kufa huko huko. Mwaka mmoja pale msikitini kwangu pale Shemanga, umeme ulizimika, watu wanaswali, unawaka umeme, nyaya huko nje zikagusana, walikimbia wote, kabaki imamu peke yake, na imamu aliyobaki kwa sababu alikuwa na matatizo ya kusikia. Wallahi pale kwetu nyaya wote walikimbia, kabaki imamu kwa sababu ana matatizo ya kusikia. Naamini na yeye angekuwa anasikia, sio kama angebaki. Madina ilinawirika, utulivu ulipatikana, ukweli na uaminifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupanga safu za kila idara. Huyu nani, huyu anakaa kwenye fedha, huyu anakaa pale, huyu anakaa pale. Mambo yalifanikiwa. Kwa niwaombeni sisi wengine hizi maiki sio tumezoea, zishafika wakati maiki zimetuzoea sisi. Na zikituona sema ndugu yangu huyo, maiki zikituona sema mshikaji wangu anakuja. Kwa hiyo nisiwachoshe na waombeni somo hili la kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina litufundishe sisi Waislamu, na hasa ukichukulia neno lenyewe al-Islam means a peace. Mpaka kwenye swala sisi tunaomba amani, assalamu alaika ayuhan nabii wa rahmatullahi. Sasa sikiliza pale mbele, assalamu alaina, si ndio kujumaina hiyo? Sisi asili yetu ni amani. Kuna mahala sisi tulikosea, tuseme ukweli. Heshima ya Waislamu ndani ya nchi ya Tanzania imepungua, tumeichezea sisi. Ilifika wakati tulikuwa kama mbwa, yaani hata tukipiga kelele sema hawa wamezoea kelele Waislamu hao, yaani washatuzoea, hatutishi. Kama masanamu ya kwenye biashara mbele pale yanavalishwa nguo, tafikiri mtu kweli, kumbe sio mtu. Ifike wakati Waislamu tukisema iwe tumesema, isiwe mchezo kila siku tunasema alafu hatuogopwi. Tuwe kama simba alivyosema Imamu Shafi. Ndio alivyosema Imamu Shafi, tuwe kama simba. Mtu anatembea kichakani, simba ajalia, unaogopa, unaangalia namna hiyo. Lakini mtaani unasikia mbwa watu wanampiga mawe na kupiga kwa kelele. Sasa ifike wakati tujipange. Mambo ya kila kitu laana tu, laana ndio kweli, laana imekuja hivi sasa hivi, mahindi kwa pilipili, kwa ndimu, laana tumeitaka wenyewe, tumeitaka haya.
Watoto kufuatilia, sio kama nawachekesha Waislamu. Tumeanza kupoteza amani katika familia. Sasa hivi wazee hawaheshimiwi, na amani inaanza kwenye nyumba. Wazazi mnaheshimiwa na watoto wenu? Watoto wanataka uhuru, arudi muda anaotaka, atoke muda anaotaka, afanye anachokitaka, amlete ndani ya nyumba rafiki anayemtaka. Tumefika hapo, amani haiwezi kupatikana. Leo imefika wakati mtu amani mpaka kwake binafsi hana, yeye mwenyewe hana amani, anaweka hela imsaidie baadaye. Nafika wakati anakwama, anaangalia huko, anajiongopea mwenyewe, nakopa hela afu nitarudisha. Hela zako unakopa kwa nani? Hela zako chukua tu katumie. Hii nakopa, baada ya siku tatu narudisha. Za nani? Yaani yeye mwenyewe hajiamini, anaona kama vile naiba. Sasa ngoja niseme kabisa nisikike, mimi nakopa hii. Shekhe, dunia hii kazi kubwa iliyomleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kazi iliyotajwa katika Mabadi Fiqhia juzu ya kwanza mstari wa pili, mal islamu huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi hidayati nasi wa saadati. Kwanza dini, wa saadati maisha. Amani ilipatikana Madina, uchumi ulipanda Madina kwa Waislamu. Leo Waislamu imefika wakati yani mpaka kujishughulisha hatuwezi. Mtu ikitokea mchango akitoa mtu 10,000 watoto wanachanganyikiwa. Hii hata chenji aulizi 10,000. Yani shekhe, tunahamanika msikitini, mtu katoa 11 aulizi chenji. Si mnatoa hela za kashata. Na hata watoto zetu hatuwafundishi umuhimu wa kutoa. Kumbe sadaka ndiyo baraka kwenye nyumba. Pale ayo nyumbani kwangu mimi nina uradi. Nikipata hela tu, ikitokea Ijumaa ninayo hela, panapikwa pale biriani, pilau kila Ijumaa. Ukiona haijapikwa sina, mambo yamekataa. Basi kuna watu wanasema Freemason yule anajaza watu wale pale, ana mipango yake maalum. Yaani imefika wakati watu wana roho mbaya mpaka kwa hela za watu wengine. Wallahi nyumbani kwangu bila ukija ukikuta mambo yangu mazuri, Ijumaa usipate tabu, wewe vizia tu na nikasoro ushafika pale. Piga uruzi barabarani. Utaona tu hao wanatoka msikitini wanaingia. Ukiona haijapikwa sikio mambo yamekataa. Wallahi inaitwa Freemason. Kumbe sadaka nayo inatengeneza amani. Sababu sadaka inazalisha mapenzi. Mapenzi hakuna matatizo tena, ndio amani. Hapa hata nikisema hapa aliyosema mwanangu Kimwaga, hebu tuchange hapa sasa hivi na huyu mzee hapa awe shahidi, tupate walau 500,000 hapa. Shasema fanyeni dua shekhe, mambo haya mambo gani haya? Yaani Waislamu ukimwambia kutoa, mwambie Bakhresa anakuja saa 9. Wallahi utasema muda endeleeni. Saa 9 yenyewe bado Bakhresa anakuja. Watu wanawaza kupokea tu, hawawazi kutoa. Sasa kumbe amani inapatikanaje? Mabwana, nisiwachoshe, shughuli ya hijra na amani. Na amani tuianze sisi wenyewe kila mahala mtu anapokaa. Wewe mwenye tabia kupiga piga mkeo unamfanyia nani punch bag, acha, unavunja amani. Na wewe mwenye mitusi mtaani, acha mitusi, unavunja amani. Na wewe ambao ndugu zako wanapita na pikipiki unaweka magogo, unavunja amani, ng'oa gogo. Barabara za Uswahilini zote kila mmoja mkandarasi. Watu wametengeneza barabara, mtu anakuja na sururu anatengeneza tuta. Shekhe, tuta linakaa hivyo. Watu wamesomea kuweka matuta, wewe unachimba tuna sururu lako, watoto wetu watagongwa. Si muende mfuate utaratibu. Nendeni manispaa mkaombe, tunataka tuta. Wewe mwalimu wa madrasa mfundisha majuzu na tuta wapi na wapi? Mnaharibu barabara za watu na gari za watu. Maana mtu anapita gari inakwangua na mpaka inaharibika kwa mituta yenu ya uchochoroni. Yaani tunaonekana sisi yani hata utaratibu hatujui. Sasa niwaombeni tubadilike Waislamu. Tuacheni masala ya sheria na utoaji wa maelekezo, tuacheni wasomi. Habari ya kututumuka mtu, twendeni hatukubali, tunaenda kudai haki yetu wapi? Mnaenda kudai haki yenu wapi? Huu Uislamu ndio una utaratibu mpaka katika kudai. Unaenda kudai haki yako wapi? Mnaenda kusema hala, si hatukubali, tunataka eneo letu. Lenu sawa, hamuna utaratibu wa kudai. Rahimallahu mra'an samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. Uislamu unafundisha mpaka ukidai dai kwa utaratibu.
Niliwaambia pale msikitini kwangu, mtu hajalipa kodi ana miezi 4. Unamwambia wewe unakaa tu ulipi hela, umechangia jengo huko. Wewe unajua mimi nimejenga nyumba, nimefanya kazi gani? Umefanya kazi gani? Yaani unamsimanga mtu, kama kuna utaratibu wa kuongea naye tu, kashindwa ambia ondoke. Unamsimanga, unamsimanga. Sasa mambo yale ya kudai kodi za nyumba tunayaleta mpaka kwenye nchi. Kumbe kuna utaratibu wa Waislamu wa kudai haki zetu. Wakati mwingine sisi ndio tunakuwa chanzo cha uvurugaji wa amani. Shekhe, mtu anaitwa Muislamu anatisha. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Sisi ni watu wa VVIP. Anakuja mgambo mmoja na nguo zake za sita, anakwambia wewe shehe, mgambo anakutisha wewe? Shehe, haiwezekani shehe, mimi sikubali. Msitoe macho. Mwanamume kukaza. Nilisimulia siku moja, unajua wakati mwingine mzuka. Nilikuwa natoka South Africa. Nimefika airport pale, askari wamenikamata. Wananiuliza unatoka wapi? South Africa. Umetoka kufanya nini? Nikamwambia kutembea. Kutembea ndio South Africa? Nikawauliza wanakataza? Kama una hela wewe tu. Wallahi wa billahi nilimwambia askari, wanakataza? Mtu anatembea anapotaka, hela anayo. Sasa mzee, mimi nilikwenda kule, nilienda kwenye mawaidha. Mwambie nimekwenda kutembea. Ukionekana Muislamu umekaa strong unaogopeka. Na matokeo yake unasikia imamu kakimbia msikitini kana kujificha chooni, umekuja askari, unakimbia. Amani ni ya kwetu, kila kitu ni cha kwetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na kama alivyosema Mwalimu Shukuru, tuwaombeni dua kwa sababu mzee atafanya dua, watu wa Chang'ombe wote pamoja na akina mama.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.